Uchukue pork. Akamwambia uko home ama kwa Kayad? Huyo akamwambia niko kwa Kayad. Ambia Kiama akuwekee kachumba.
Hebu ngoja.
Are we still getting the 14 million? Akamwambia of course here my love. Mimi sijui ni nani. But when?
Kuna kitu umefanya kwa simu yangu wewe.
Mimi nimefanya kitu gani?
Ni nini umeguza kwa simu yangu?
Mimi hakuna.
Manake heo.
Simu.
Na siri mingi.
Sikukwambia kwa simu.
Eh?
Eh?
We. Siri hapa iko.
Na nilikwambia unaona hii? Tutafika hadi ile kwa misisi. Hakuna mwenye tunapakisha nyuma. So sasa hii huyo si sema huyo ni suspect ama ni nini, lakini okay, bado ako innocent. Sijakutana naye niongee naye. Nione. Nisikie vile anaongea. Ndio tutamjua, tutajua tu.
Oh, mimi nataka tu.
Lakini kuna kitu, so ujue tu hapa mahali tunaenda kuna maneno.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Sasa kwa nje tunaenda aje?
Chini hapa hivi.
Samaritan, teremka ya chini, amesema uteremke hiyo.
Eh, hiyo
Ama ya chini.
ah, hiyo ingine pita hiyo ya chini.
Nikuwa unatupeleka huko usiku unatuzungusha, si ndio?
Ndio ofisa unanipeleka mahali na hata sijajua kwenye tunaenda, mimi unaniambia tu tuende.
Sasa hata mimi si tunajua mahali tunaenda, najua mahali tunaenda lakini njia sasa ndio sijui. Si unaona tunaelekezwa na huyu. Yaani zamani anaweza kupeleka
Hii ni ushago kabisa.
ni ushago. Unajua siwezi kupeleka mahali kuna shida ama nini.
Na wewe ni hata si shida, ni venye tumekuja mahali mbali sana.
Ni mbali.
Hiyo safari ya 2 hours.
Hapa tunaenda, hapa pia kuna njia mbili.
Tunaenda na gani?
Tunapita hiyo ya chini. Eh.
Nakaa kama tunaelekea kwa kichaka.
Hapana, si zote.
Ama ni ushago ndani.
Sasa huku sasa ni mashambani.
Sasa huku kwa anti wako wanakuchanga?
Eh, kutembea tu.
Tembea ama ni kufanya mabiashara zenu?
Hapana. Ni kutembea.
Sasa Samaritan nashangaa.
Nashindwa ni wapi huko tunaenda.
Uliuliza kwa simu kwani tunaenda wapi? So unaona siku hizi kama nakuficha mambo mingi.
Mingi sana.
Lakini siwezi kuficha.
Lakini inaeleweka.
Na usimamisha hapo Samaritan
Hapa. Okay.
ni kupange.
Okay.
Nishuke, umesikia?
Sawa.
Tuongee na Samaritan. Unajua hata hii safari kuna venye hatujapangana na Samaritan. Nimemwita tu. Sasa njoo kuna sijakupanga, sijakwambia chenye kinaendelea. Unaweza shangaa kwani nini?
Mimi nimechanganyikiwa, unajua unaniambia tu tuende. Piga hivi. Tumeingia highway tunaenda.
All of a sudden tunaingia kwa kichaka, tunaingia kwa msitu.
Unaniambia usirekodi hiyo barabara watu wasijue. Kwani kuna shida gani?
Sasa naona msichana vile nilichukua simu yake. So hiyo uchunguzi kufanyiwa nini? So kwanza kuna mtu anamtumia pesa sana. Yaani ni msichana anatumana pesa. Kuna kakijana wanaitana majina za mapenzi mapenzi. So huyu pia nitamchunguza baadaye. And then kuna huyu, kuna jina imeseviwa auntie. So huyu kuna venye wanaongea naye. Hata message ya mwisho kabla sijamnyang'anya simu, ndio huyu alimtumia message ati nitakuexpose. Nitakuexpose. And then huyu auntie wake huyu Sharon kabla sijamnyang'anya simu.
Akaambia nani atamuexpose?
Sijamchukua simu vile tulikuwa kwao. So kumbe alikuwa anatumana message ukiona akifinya finya simu. Nikamwambia eti mambo ikiendelea hivi itabidi nimekuexpose. Na unajua akadelete hiyo message. Tena akafuata huko kwa trash akadelete. So Huyu auntie akatumana voice note.
Akatumia Sharon.
Akamtumia Sharon. Hapo kuna maneno. So message kwa hapa nataka angalia, lakini hiyo voice note hatutafungua. Ni simu yake ilitolewa password yote. Sasa naona auntie.
Kwa hivyo hata inapigangwa.
Inapigwa, iko sawa kabisa. Unajua simu ikiingia tunaona kama ni miss calls tatu, tunaangalia namba ni gani. Wameongea yeye na wameongea nini na yeye. Lakini huyu kuna huyu kijana na unaona huyu kijana huyu. So alikuwa anaongea naye sana na anakaa ni anajuana naye, lakini hatuna shida kwa hiyo. Hiyo siwezi,
Okay. Save kama babe.
So huyu ni msichana mkubwa anaweza fanya chenye anataka kufanya. Sasa shida kwa hapo naona kwa huyu ya auntie. Na kuna voice note kametumiwa. Hiyo ukifungua ile maneno utasikia hapo ndani ndio imetufanya tukuje huku. Najua tunaenda kwa huyu auntie wako.
Unajua mimi tuko kwa barabara unaniambia tuende.
Kitu nakupendea ni moja, kitu nakupendea ni moja.
Usirekodi hiyo barabara.
Nikikuita na unajua ni ile kesi tunafuatilia.
Yes.
Napenda vile una respond haraka sana. So huyu sasa msichana najua alipromise kucooperate. So ni kama yeye anajaribu. Sasa aliona maneno inaenda kuwa mbaya. So na aliona vile niliona hii message nikamtafuta. Naye naona ile sarakasi zake.
Huyu ni auntie yake ya okay, wako related aje auntie yake ama kwa?
Amenielezea huyu ni sister wa nani, papa yake, Papa Sharon sasa. Huyu msee kuna hata na sister hata hajaitaja, hajaimtaja ni sister yake.
Oh.
Na huyu ndo alibaki kwa kina mzee vile kulingana na vile huyu alinielezea. Kwa kina mzee vile wazazi wa mzee waliaga. So mama Sharon tu alijikuzia kuzia kidogo tu. Ndio nikamwambia lazima tufike kwake na I make sure asimpigie simu. So amekaniambia hata siti vile nilimnyang'anya simu hajai jaribu kumpigia na simu nyingine. So msichana anakubali. So huyu hapa kuna maneno. Kuna maneno. Kwa boma ya nilikuwa kwa kina mzee kitambo.
Okay, na ako kuuliza tu ako related aje kwa hii kesi ambayo tunafuata?
Yeye ako involved. Yeye kwanza ndio main. Huyu ndio prime suspect. Ile mambo aliongea tu kidogo, unaona ile hiyo voice note. Na ukiona hiyo nitakuexpose juu mambo inaenda kuwa mbaya.
Kwa hivyo ni kama ako kwa
So vile iko, vile naona sahi. Kama tu yani kitu yote ni yani ni ring fulani hapo. Yani ni watu wengi. So kwanza si kuna huyu mama wao Sharon, kuna huyu Sharon, kuna huyu kijana wao Njuguna, then kuna huyu mama Sofa. Nilikwambia hii kesi si venye tunaona. That's why hata huyo mama bado ako free. Unajua anatusaidia kwa hivyo nje. Ndio tunapata ile watu wanaongea naye sana. Communication inaendelea. Huyu ningemweka ndani in the first day. Sasa ingekuwa napambana na kesi kotini. And then pengine ule prime suspect ako free. Unaona kama huyu sijakutana naye lakini kulingana na ile information huyu msichana amenipea. Kwa hiyo mama kuna
Anaishi kwa nyumba ya kwa boma ya nani?
ameniambia anaishi kwa boma ya, ameniambia anaishi kwa shosho, yani ile boma ilikuwanga ya kina mzee. Ameniambia tu ni nyumba za kitambo, sijui wapi.
Oh. So kulingana na venye unamaanisha ni mzee ndio.
Mzee ndio mkubwa. And then ule mwenye the late anaitwa Kimani, and then na huyu.
Alafu Kimani. Alafu sasa Uma.
So huyu ni msichana wa kipekee.
So is the only lady daughter ambaye ako.
The only lady. Na ni auntie wa auntie, so alisave tu kwa jina, kwa nini kwa simu auntie. So vile aliona nimepata hiyo information ndio akaongea.
Sasa
Aliongea huyu msichana.
Okay.
Ndio unaona ametulia, ana ile sarakasi.
Okay.
That's why so tunaenda huko.
Mimi tuko swali yenye niko nayo saa hii ni kwa hivyo Sharon ako na information mingi.
Hakuna information nyingi. Kuna information nyingi bado amejiwekea. So vile alimtaja huyo auntie hivyo nikamwambia so kitu iko ni kwenda. Alafu nilimjulisha mzee. But singemkusia mambo yote. Najua mzee sahii vile aliniruhusu nifanye uchunguzi na alisema atakubariki. Nikamwambia tu kuna sister yako auntie wa Sharon. Akasema anaishi wapi? The same same thing akaniambia anaishi kwetu.
So nikamwambia tu mzee tutapatana hapo. Mzee niko sure ako njiani but ako nyuma, lazima ako nyuma yetu. Juu ile masaa nilimpea, nilijua lazima, naona ile masaa tulipangana na wewe. So nikapanga mzee kwa nyuma kama ni 1 hour nyuma. Nimwambia tupatane huko masaa fulani. Nikijua nimefika huko mbele yake. Na nikamwambia mzee usijaribu kumpigia simu, kumwambia tunakuja. Hapo ndo mzee alijaribu kunini kidogo. Kwa kuna shida? Nikamwambia hapana mzee, this part of investigation. Na ukipiga simu umeharibu. So mzee pia naye ako kwa njia.
Umeshtuka eh. Sasa uko na siri mingi.
Hiyo ni mambo singekwambia kwa simu. Singekwambia kwa simu.
Eh?
Eh?
We. Siri hapa iko.
Na nilikwambia unaona hii? Tutafika hadi ile kwa misisi. Hakuna mwenye tunapakisha nyuma. So sasa hii huyo si sema huyo ni suspect ama ni nini, lakini okay, bado ako innocent. Sijakutana naye niongee naye. Nione. Nisikie vile anaongea. Ndio tutamjua, tutajua tu.
Oh, mimi nataka
Lakini kuna kitu so ujue tu hapa mahali tunaenda kuna maneno.
Sawa. Mimi ningetaka, unajua mimi napenda more actions.
Unapenda more actions.
Napenda actions mahali.
So nimesema wacha tusifike kushtukie ni nini tunaenda kufanya.
Na umefanya vizuri kuni enlighten.
So chenye kitafanyika. So what you do, eh? Unajua tunaenda kwa mama mwenye hatumjui, ajui sisi ni kina nani. So kuna venye nitakupanga.
Okay.
Kuna venye tutapanga hii.
Okay.
Juu ile maneno ameongea huku inaonekana huyu mama ako kwa biashara mingi.
Na huyo anaogopa msichana?
Nani?
Anaogopa.
Kuna venye ametense.
Hiyo tension ni mzuri juu.
Vile nilimwambia tunaenda kwake, akasema sure.
Na akakubali.
Na akakubali. Sasa ukiona mama kama unakumbuka huyo akisema kuna shamba. Huyu ndio master plan. Na hata kuna shamba, na hata kuna shamba inapangwa kuuzwa.
Huyu sister mzee. Shamba.
Kuna shamba tu bado wanapanga kumaliza. So alikuwa ameuza nusu kwa ile shamba ya Kimani. So kuna ingine inapangwa kuuza.
Hebu tuende. Tuende, mimi nataka nione.
So kama uko na pesa hapo uende uangalie shamba ununue shamba.
Na mimi siwezi nunua shamba ziko na makesi mimi.
Uende tuende kwa urudi kama umejishindia shamba. Ni maana hata sasa hiyo shamba hatujui kama ni huko ama ni si ile ilikuwa nauza, ilikuwa sijui na huko na na hiyo ndio wanaongelelea hiyo shamba ndio inauzwa.
Mimi sitaki. Naivasha sijui Nakuru ama Naivasha, kitu kama hiyo.
So unajua ni nzuri nikupange ndio ujue vile unajiseti.
Ni mbali. Kwa hapa anasema ni unajua tunaenda tu tunaenda tunaenda.
Unajua msichana sasa yeye ni ule tuende nje. Si umesikia akisema tuende hii njia ni njia ni.
Na siku ametu, lakini hawezi tuitania juu hana simu.
Ah, huyu huyu anatuitania nini?
Kuna kitu ya kutuitania hapa.
Huyu ukiangalia ana ile, unaona ile uchambazi wa kuitana huyu ana mambo tu ni ile deals akipromisiwa pesa fulani ndio alifanya.
Ni vibaya kulea watoto hivyo. Ukilea watoto
Sasa na tunamlaumu kwa msichana kama huyu. Sasa unaona anti wake mwenye angemsaidia mamake. So huyu msichana amelelewa kwa mazingira mengine mbaya sana. Na huyo anaenda kuharibika. Huyo asiporekebishwa akiwa hivi.
Ni mbaya sana.
Lakini at least ametense sana ile. Unaona ile anatufukuza sijui nini. Hiyo imeisha. Nikwambia hiyo inaisha.
Tuende ndio tu.
Tuende.
At least umefanya vizuri ukani alert.
Unajua ukiona acha nisikie kama mzee amefika wapi.
Naangalia.
Ndio tusifike mbele yake sana.
Oh, hata mzee anafaa kukua kwa hii kesi.
Mzee anakuja. Mwambie mzee anakuja. Mzee ako huku. Anafaa kuwa
Shida ni apigie sister yake.
tunaenda kwa sister yake. Lazima mzee asikie. Na ni kama hata huyu mzee naye na huyu sister yake ni kama aongeangi. Juu vile nilimwambia usimpigie simu akasema ah, hata imekuwa kitambo nikiongea naye. Shida ya mzee kushika simu, ashike haraka. Hai Baba Njuguna. Okay. Ni sawa. Huko tutapatana. Siwezi potea.
Sawa sawa. Haya. Mzee ako kwa njia.
Wanakuja?
Unajua jui kama tumekuja na msichana naniuliza, nani anakuonyesha huko? So ungeningoja tuendanishe.
Oh, kwa sister yake.
Kamwambia huko siwezi potea.
Okay.
Kwa sister.
Bora tu shida ni moja, mzee apigie sister yake ama.
Nimemwambia hiyo tuliongea naye jana vizuri. Tumeongea na mzee. Nimwambia unajua ukipiga simu hiyo umeharibu. Kaniambia hata tuongeangi na yeye.
Sawa basi tungeingia basi tu tuende ndio.
Tuende.
Mimi nachomeka chomeka hivi nasikia nijue huko.
Yeah. Na si unaona huku kuna shamba nzuri, nimekuambia tafuta pesa.
Mi shamba sitaki.
Eh? Na umesikia hizi shamba zinauzwa.
Ikifikia ni kesi, mahali popote kuna kesi.
Eh? Huwezi kosa ile yenye haina kesi huku.
Ya, si hivyo mimi sipendi
Kuja ufanye ukulima hapa. Ulime mahindi. Sasa tuko huku ni mbali.
Mimi sipendi.
Ah, si mbali.
Oh.
Tunaenda aje?
Ah, fuata tu hiyo barabara.
Najua babako anakuja. Na sijamwambia tumeenda na wewe.
Sa wazazi wake wanajua kwa wapi msichana, lakini si under 18, huyu ni mtu ambaye mtu mzima huyu.
Nani huyu? Ah, huyu ni mtu mkubwa. Huyu ni mtu mkubwa sana. So sasa babako ananiuliza, "Oh, unajuaje huko?" Nikamwambia siwezi. Vile nilijua hiyo mambo yake ya simu, singekosa tena kujua kwake. Na huku ulikuja lini mwisho?
Sijakaa sana.
Unakujanga, unapenda andi wako, si ndio?
Hadi tunakutana na Victoria. Kuja tunatembea.
Oh, ukiwa ni holidays mnakuchanga huku.
Tunaingilia hapo.
Wapi?
Hapa.
Right ama left?
Kama ni hapa ni left.
Ni huku.
Huku?
Huku tu.
Huku.
Huku.
Oh.
Ah.
Tushafika.
Oh, ni hapa tu. So hizi ni mahindi zake hizi.
Hizi ni ya Mirini.
Ah. Okay.
Yeah.
Acha tutasikia.
Unaweza park tu hapo mbele.
Hapa.
Hapo mbele.
So huku ni kwa boma sasa. Uliniambia huku ni kwa grandma sasa.
Kuna umbwa?
Kuna
Kwa kina babako sasa.
sasa huyu ndo baba ametoka.
Ah. Okay.
Wewe ndio yeye ndio angetoka kwanza. Na sasa
Sasa hapo kwao. Acha nimfungulie mlango. Unajua mlango ni lock hiyo jasi. Asitoroke. Unajua mtu anaweza toroka tuaje kwa nje.
apige nduru aseme
Tushindwe. Kwani huku kuna nyamaza aje? Ni kuzuri.
ni kuzuri sana huko. Wow.
Oh. Kuna kitu sijui kama nilikwambia.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.